Kujenga jina sio rahisi. Some of the people walianza na wakaweza kuachia katikati, na pia kuharibu hiyo jina inachukua 2 seconds. Sasa after ushajenga jina yako, unafaa pia ukue keen sana na pia kwa kupitia some of the things that unafanya, because unaweza fanya kitu fulani pengine uone like unafurahisha mafans, because pia saa zingine sio poa kukazia mafans, na kuna some of the things that pia unafaa uangalie sana ukiwa kwenye grao. Yeah, better saa zingine pia mtu aseme we ni mbaya, uko na roho mbaya, because hizi ndio some of the things that watu huwa wanasema time yenye saa zingine unajaribu kuavoid some of the things that zitaweza kuharibia brand. Apart from brand, pia saa zingine sana sana kama uko na family, kuna some of the things that unafaa kuavoid sana kwenye public. Hmm? Mafans wako unaweza meet nao kama ni collaboration, kama kupiga picha, kama kubonga, kushare namba na vitu zingine, lakini kuna some of the things that ukiweza kushare pale hivyo na mafans wako ama kuweza kufanya pale hivyo kwenye public. The first thing that unafaa kujua, hii mtandao ni once usha post kitu huwa itoki. Wewe unaweza enda pale hivyo uweze kudelete after usha post kwako, but once usha post kitu watu huwa wana repost. Kuna some of the videos that nimeweza kuona pale hivyo kwenye mtandaoni that zimekuwa zikienda viral sana za Oga Obinna and also some things zenye zilikuwa zinafanyika pale hivyo kwenye ile video, yani vitu zenye ziliweza kushangaza sana, because pia kupitia some of the videos pale hivyo comment section, kuna the way mafans walikuwa na react, na pia kuna some of the questions that walikuwa nauliza sana pia kutaka kujua mbona Obinna anafanya hivi, because apart from kukuwa celeb na pia kupendwa sana na mafans, pia anafaa kujali sana pia watoto wake, because kuna some of the things that watoto wakiona pia kale ka respect that ilikuwa kwao kwa wazazi, kwa mzazi pia inaanza kupungua kidogo. Lakini saa zingine inakuwa ngori, inakuwa ngumu sana ku avoid other things, sana sana time yenye watu washakujua, watu washakupenda. Kuna some of the things ukijaribu tu ku avoid hivi, watu wanaanza kuona like umeanza kiburi, watu wataanza kuongea a lot of things. So saa zingine inabidi na ndio ifikie place fulani, lazima kuna reason why iliweza kufikia. Before niingie into details, my name is OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni toka weekend, video ya Oga Obinna akiwa kwenye klabu fulani pale hivyo, I think alienda kuperform. So after kuperform, ile time yenye sasa unataka kuondoka uingie kwenye gari yako uende manyumbani, kuna some of the mafans bado akiwa tu pale hivyo kwenye buildings, waliweza kumapproach pale hivyo na pia kuanza kumdansia. Wajua pia kwanza ukiwa mwanaume, mwanaume ni mwanaume tu. Ukiwa mwanaume then mrembo akuje tu pale hivyo anaanza kudansia, huwezi kataa. But the way yule mrembo alikuwa anamdansia pale hivyo, hata kupitia the because Obinna aliweza kuchukua photo fulani ya hizo after hizo mavideo zimeweza kuenda viral na some of the photos, Obinna aliweza kuchukua ingine pale hivyo na kisha akaweza kurepost pale hivyo kwenye page yake ya IG, na something that aliweza kuandika pale hivyo kwenye one of the post pale hivyo kwenye caption ati "Endeleeni tu kunianikia, endeleeni tu kunianikia." Akamalizia tu hivyo. So hiyo kitu iliweza kusumbua sana watu na watu wakajiuliza maswali mingi, anamaanisha nini na hiyo? Yeah, because the first thing, Obinna ni jina kubwa na saa zingine pia sio poa, because mi nilipenda the way some of the mafans walikuwa wanampea Obinna advice pale hivyo. Si kuona mtu mwenye aliweza kuingia na matusi, na nilipenda hivyo like instead ya kutusi mtu after umeona pengine amefanya ameteleza kidogo, unafaa kumpea advice, mwambie like, "Hey bro, manze, you are a big brand na toka uanze hadi ufike place yenye umefika saizi haijachukua siku mbili, haijachukua one month, imechukua some years ndio ufike place yenye umefika, na sio poa urisk like kufanya vitu kama hizi, because warembo ni wengi, na hata after umetoka kwenye show ukitaka tu yani mrembo pale hivyo, Unamtext tu anakuja kwa keja and then shughuli zingine zinaishia behind the camera, because kuna some of the things that hazifai kuwa shared kwenye camera, because camera inaonyeshanga vitu zingine zenye watu wakiona pale hivyo nje wanaanza ku underrate. And also kuna some of the people Huwa wanapenda kujudge haraka, yeah. Najua sisi ni wanadamu, saa zingine unajaribu kuvumilia, but unastukia tu ushaanza kujudge mtu, ushaanza kusema oh bla bla bla, hizo zinakuanga. Lakini even me, advice yenye ningepea Obinna, because nimeona hiyo clip, nimeona some photos pia, and ni najua saa zingine ni ngumu because mafans ni watu wa maana sana. Bila mafans kuna some of the things mtu hawezi, because mafans ndio wanafikisha mtu mahali na mafans ndio wanafanyanga watu wanakujua. Lakini pia hata kama ni kusacrifice mafans, kuna some of the things unafaa tuambie fan wako like, "Eh, hapana, kama unataka photo ni sawa, kama unataka tufanye challenge, vitu kama kudance, sio ati unanidansia huko mbele yangu, vitu kama hizo. But kama ni challenge, vitu kama hizo tunaweza fanya, lakini hii mambo ingine hapana." Hata fan mwenyewe atakuelewa because pia atajua huu mzee anajiheshimu na sitaki nimharibie heshima, yeah. But mambo kama, because pia hata kama naambia Obinna like anafaa kuavoid vitu kama hizi, like anaambia tu mafan vitu kama hapana, penye imefika, tusiendelee hivyo. And mi najua saa zingine ni ngumu sana sana ukiwa kwenye place kuna watu wengi, utapata like una avoid huyu mwingine ashakuja huku, na saa hizo pengine uko na bodyguard mmoja, unapata pengine ni Munez peke yake, and also Munez haezi anza tena kupigana na warembo pale hivyo, hapana. Ya Munez ako pale hivyo ku protect Obinna from watu wenye sio wapoa, lakini mafans ni watu wazuri, hawana anything yenye umefanya vibaya, like wanakuja tu pale hivyo. And also ile furaha ya saa zingine pia naelewa warembo, ile furaha yenye unapenda mtu unanoga na post, unatamani kumeet na yeye, umemeet na yeye, so unachukua hiyo chance at least pia umshow ile love. But yes, inafaa pia kushow mafans hiyo love, lakini saa zingine pia ni kurisk sana kuharibu brand, because kutengeneza brand sio rahisi, na we all know place Obinna ametoka, some of the challenges that amepitia hadi akafika place yenye amefika. Na kama mafans pia hatuwezi kubali kuona hizo ma effort zote zenye ameweza kuweka pale hivyo ziweze kuenda, ziweze kupotea tena, hapana. The way jina ni big, iendelee kuwa hivyo. Akimeet na mafans, kupiga ma collaboration, kupiga ma photos, hizo zinakubalika, kushare number, vitu kama hizo zinakubalika. Lakini hii naye ilikuwa ngori guys, hebu oneni, like ilikuwa ngori. But I thank the way nilifeel fiti by the way, na nashukuru sana by the way mafans wenye waliingia pale hivyo na pia wakaweza kubonga, those walikuja na positive vibe pale hivyo. Kama Obinna alizicheki pia anajua ata change, because Obinna ni mtu mwenye anajielewa na niko sure atarekebisha hapo hivyo. So mambo ni mob na nitakuwa na pia new updates about new things. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.